40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi. Sema akijaribiwa na Ibilisi. Ongeza sauti yako, sema akijaribiwa na Ibilisi. Ongeza tena sauti, sema akijaribiwa na Ibilisi. Alafu anasema na siku hizo alikuwa hali kitu hata zilipotimia, hata siku hizo alikuwa hali kitu hata zilipotimia aliona njaa. Maana yake siku hizo 40. Mstari wa 3 anasema Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Sikiliza haya maneno, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Mstari wa 4, Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Mstari wa 5, akampandisha juu. Ukiangalia zile filamu za Yesu utaona alimweka mahali kama kwenye kilele cha jengo kubwa, kwenye kilele cha jengo kubwa. Anasema akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu. Emsema akamwonyesha milki zote za ulimwengu. Ongeza sauti yako, sema akamwonyesha milki zote za ulimwengu. Ongeza tena sauti, sema akamwonyesha milki zote za ulimwengu. Kwa dakika moja. Alitumia dakika moja kumwonyesha milki zote za ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza maneno aliyomwambia yanayofuata. Anasema Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hiki ninachokisoma kipo kwenye Biblia yako, eh? Natamani tuende hapo vizuri. Enzi hii yote kwa maana ipo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Sasa unisikilize vizuri, mtumishi wa Bwana. Shetani anamchukua Yesu, anamweka juu, ndivyo maandiko yanavyotuambia. Na baada ya hapo anamuonyesha milki, anamuonyesha milki yote ya huu ulimwengu. Alafu anamwambia nitakupa enzi hii yote kama ukiniabudu, kwa sababu huwa ninampa mtu ninayempenda. Swali langu ni hili. Zaburi ya 24 maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake pia. Shetani anapata wapi ujasiri wa kumwambia Yesu Kristo mwana wa Mungu kwamba nitakupa enzi hii yote na fahari yake yote endapo tu ukinisujudia? Huo ujasiri anaupatia wapi? Hiyo nguvu anaipatia wapi? Na tukisoma Biblia, Biblia inatuonyesha mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake ni mali ya Bwana. Tukisoma kitabu cha uumbaji, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, Biblia inatuambia wazi kabisa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi na dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tunarudi kule tulipotoka, nikakwambia kipindi Mungu anauumba huu ulimwengu, mtu wa kwanza ama nafasi ya kwanza ama position ya kwanza iliyokuwa juu kabisa alikuwa amekaa Mungu mwenyewe, Mungu mwenye enzi yote. Lakini position ya pili unagundua mwanadamu, yaani Adam na Eva ndo walikuwa wamepewa nafasi hiyo. Alafu position ya tatu walikuwako malaika. Alafu position ya nne nchi na vitu vyote vinavyoonekana. Alafu ya tano na ya mwisho ndo unamuona shetani. Kwa sababu gani? Kitabu cha Ufunuo anasema tazama mshtaki wenu Ibilisi ametupwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini dhambi ilipoingia ilimfanya adui Ibilisi achukue nafasi ya mwanadamu. Kwa hiyo vile alivyokuwa anapaswa kuvimiliki Adam, alivimiliki shetani. Na ndio maana sasa shetani anamchukua Yesu mwana wa Mungu, anamwambia nitakupa enzi hii yote na milki yote endapo kama ukinisujudia, kwa sababu mimi huwaga nafanyaga hivyo kwa yule ninayempenda, huwaga nafanyaga hivyo kwa vile ninavyopenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama tunaenda pamoja, nipungie mkono hivi. Kwa hiyo kwenye lugha iliyokuwa nyepesi, Tafsiri ya kwake ni kama Adam aliuza nafasi, alimuuzia shetani. Na ndio maana unaona mara baada ya Adam kutenda dhambi, swali ambalo Mungu anamwenda kumuuliza Adam, hamuulizi Adam umefanya nini, anamuuliza Adam uko wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Baada ya Adam kutenda dhambi, huoni Mungu akiuliza Adam umefanya nini, lakini Mungu anamuuliza Adam uko wapi? Katika tafsiri nyingine, nafasi mbele za Mungu imechukua moyo mkubwa wa Mungu kuliko kile mtu anachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alienda kwa Adam akamwambia Adam uko wapi? Hakumwambia Adam umefanya nini. Maana yake kile unachokifanya na nafasi yako, nafasi na nafasi kubwa mbele za Mungu kuliko kile unachokifanya. Kwa sababu Mungu alipomtazama Adam hakumuona panapo nafasi ya kwake. Na ndio maana alienda akamwambia Adam uko wapi? Kwa sababu kuna nafasi ambayo alipaswa awepo. Adamu hayupo kwenye ile nafasi na tayari ameshamuuzia adui. Kwa hiyo adui amekava ile nafasi. Na ndio maana sasa shetani anapata ujasiri wa kumwambia Yesu mwana wa Mungu kwamba nitakupa enzi hii yote na miliki hii yote endapo kama nikikusujudia, ukinisujudia, kwa sababu waga nina utaratibu wa kufanya hivi, nafanya vile nipendavyo. Manake anajaribu kumwambia enzi yote na mamlaka yote kwenye hii dunia, it is belonging to me, ni ya kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana nikasemaje, moja ya faida tunayoipata kwenye msalaba, msalaba ulituhamisha, msalaba ulitutoa mahali ukatupeleka mahali, msalaba ulimrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo alichokifanya shetani, alichokifanya Adam ilikuwa ni kuuza ulimwengu kwa shetani, na shetani akapewa ulimwengu. Ulimwengu ukawa ni miliki yake. Ulipokuwa miliki ya kwake, Yesu anachokuja, anakuja kuununua tena ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana, ambao ulikuwa umekwisha kuuzwa na Adam. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msomaji mzuri wa Biblia unaweza ukanielewa, na ndio maana tu ukisoma Biblia kwako inazungumza habari ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Inazungumza Adamu wa kwanza ambao asili yake ni ya udongo, na inazungumza Adamu wa pili ambao asili yake alitoka juu wapi? Mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana nilikuwa na kuchallenge nikakwambia tunapoimba alilipa deni letu, wewe ulikopa wapi? Wewe hukukopa. Lakini alichokifanya Adam ni kama aliuuza ulimwengu kwa shetani. Kwa hiyo alivyouza ulimwengu kwa shetani, na kwa nini aliuza ulimwengu kwa shetani? Kwa sababu alikuwa na milki yote, alikuwa na haki yote. Mungu alipoumba kila kitu, sentensi anayotumia kwa Adam, anayomwambia Adam, anamwambia nendeni mkamiliki na mkatawale. Manake kwenye kuvimiliki vitu vya ulimwenguni Mungu alijitoa, mamlaka yote aliideposit kwa Adam. Kwa hiyo Adamu alikuwa na choice nini cha kufanya kwenye ulimwengu. Choice kubwa aliyoifanya Adam ni kuuza ulimwengu kwa shetani. Kwa hiyo Yesu akaja akanunua tena kile kilichouzwa na Adam. Hello. Kwa hiyo tukiimba alilipa deni letu kwa gharama ya mauti, maana yake Yesu alikuja kukinunua kile kilichouzwa na Adam. Hakutumia pesa za Kitanzania, hakutumia pesa za Kimarekani, hakutumia pesa za Uingereza, alitumia mauti ya kufa kwake. Yaani gharama ilikuwa ni mauti yake ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana, ili mimi na wewe tusidaiwe tena. Ningesikia makofi mazuri mengi kwa ajili ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tukisema alilipa deni letu kwa gharama ya mauti, we are very right. Tuziimbe hizo nyimbo. Lakini jana nilikuwa najaribu kukuchallenge, wapi ulikopa? Kitu gani ulikopa? Kwa hiyo leo nimejaribu kukuonyesha tunaposema alilipa deni letu kwa gharama ya mauti, hasa tunamaanisha nini? Kuna mtakatifu wa Bwana amenielewa. Tuko pamoja eh? Pigie tena Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Kwa hiyo hiyo kitu inatakiwa ikae ndani ya moyo wako. Niliona niliweke hilo vizuri. Hizo nyimbo jamani tuziimbe, zina maana kubwa. Alilipa deni letu kwa gharama ya mauti.
Yesu hakutumia T shillings, Yesu hakutumia US dollar, wala hakutumia euro, hakutumia kwacha. Mauti yake ndio iliyokukomboa mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa jana nilizungumza kitu cha kwanza, nikazungumza mtumishi wa Mungu, fundi mitambo, monita zangu ukizipunguza kidogo ukaziwekaweka vizuri, Mungu atakubariki sana ili tupate utulivu mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana nilizungumza nikasema msalaba unatupa kuhamishwa. Nilizungumza nikasema msalaba unatupa kuhamishwa, tunahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hiyo tuliipata kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Tuna maandiko yanapozungumza naye alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake, huku tunahesabiwa msamaha wa dhambi. Utaona vitu kama hivyo vinazungumzwa kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 12 na mstari ule wa 13. Utakutana na kitu cha namna hiyo hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tulienda mpaka tukafika kwenye pointi ya pili, tukasema msalaba ulichofanya umetukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Umetukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Asante, hapo imekaa vizuri. Msalaba umetukomboa na laana ya Torati. Nataka niiweke hapo vizuri hiyo, twende nayo vizuri ili tusikwame njiani. Msalaba umetukomboa na laana ya Torati. Msalaba umetukomboa na laana ya Torati. Msalaba umetukomboa na laana ya Torati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tuko pamoja nisaidie kusema amen. Ongeza sauti yako, sema amen. Ongeza tena sauti, sema amen. Nataka tukae hapo sasa. Na nataka tuende kishule shule ili tuweze kuelewa vizuri, tukiingia kwenye maombi tusipate shida. Jana nilianza kwa kusema maneno haya. Kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 10. Wagalatia sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 10. Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 10. Wagalatia sura ile ya 3 na mstari ule wa 10. Wagalatia sura ile ya 3 na mstari wake ule wa 10. Kama umefika hapo nisaidie kusema amen. Wagalatia sura ya 3 na mstari ule wa 10, natamani twende hapo kwa pamoja. Biblia inasema hivi, Wagalatia sura 3 mstari ule wa 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa pamoja tuseme kwa maana wale. Ongeza sauti yako, sema kwa maana wale. Ongeza tena sauti, sema kwa maana wale wote walio chini ya sheria wapo chini ya laana. Pale mbele anasema maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tumesema msalaba umetukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, na leo nataka nikupe picha pana. Mstari wa 10 Biblia inasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Nisikilize vizuri. Baada ya dhambi kuingia kwenye huu ulimwengu, baada ya dhambi kuingia kwenye ulimwengu, Mungu ilibidi atengeneze mifumo ya namna mwanadamu atakavyoweza kuishi. Mungu ilibidi atengeneze mifumo ya namna mwanadamu atakavyoweza kuishi. Na moja ya mfumo ambao Mungu aliutengeneza, ama moja ya kitu ambacho Mungu alikitengeneza ili kutengeneza mfumo wa maisha, Alitoa kitu kinaitwa sheria. Sheria mahali popote inatutengenezea mfumo wa namna ya kuishi. Ukienda shuleni, ili shule inoge, lazima kuwe kuna sheria. Ukienda chuo, ili chuo kinoge, lazima kuwe kuna sheria. Taasisi yoyote ukifika, utaambiwa hizi ndo taratibu na sheria za kwetu. Hata nyumbani vile vile sheria zipo. Kwa hiyo baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, na unaona wana wa Israeli wanaenda utumwani, wakitoka utumwani wanapoanza safari ya kurudi kwenye nchi yao ya ahadi, manake wanaanza aina mpya ya kimaisha. Mungu anachofanya, anawapa sheria. Sheria inakuja kwa mkono wa Musa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na aliwapa sheria kwa sababu alijua ni wanadamu ambao kwa namna moja au nyingine kuna namna wanatakiwa waishi. Sasa ili waishi kwa utaratibu, lazima niwape kitu kinachoitwa sheria. Biblia inatuambia habari ya sheria 10 ambazo Musa alipewa. Na jana nilizungumza nikasema, ukisikia Torati, tafsiri yake ni Tora, yenye tafsiri ya sheria. Torati tafsiri yake ni sheria, limetokana na neno Tora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo na ukisikia Torati kibiblia, mara zote tunazungumza vitabu vitano vya Musa. Tunazungumza kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Hesabu pamoja na kitabu cha Mambo ya Walawi. Vitabu vitano. Biblia ikizungumza kwa habari ya sheria, Tora, inazungumza vitabu vitano vya Musa, ambapo Mungu sasa alimpa Musa sheria ili awape wana wa Israeli waishi katika hiyo sheria. Usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, usiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi. Zile sheria zote 10. Na wafuatiliaji wazuri wa Biblia wataelewa 10 zilikuwa ni kiongozi. Biblia inaziita kiongozi, lakini ukiingia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati utakuja kugundua kulikuwa kuna sheria nyingine nyingi ndogo ndogo ndani yake, ukiachana na zile main ambazo zilikuwa zipo 10, kulikuwa kuna nyingine nyingi nyingi. Sasa unielewe, kibiblia ilikuwa mtu akienda tofauti na hizo sheria, alikuwa akifanya tofauti na hizo sheria anapata hukumu. Kama vile ambavyo tunajua leo hii sheria, kuna sheria za nchi. Ukitokea ukavunja sheria ya nchi, kuna vitu unakutana navyo. Ukiua utapelekwa jela. Ukiua kwa kukusudia ama kwa kutokusudia, watakushika, watakupeleka jela na watakuhukumu kulingana na sheria. Kwa hiyo sheria zilipotolewa kwa wana wa Israeli ziliwatengenezea aina ama mfumo wa kimaisha, ambao mfumo huo wa kimaisha sasa ulikuwa unawalazimu wahukumiwe ama wapate adhabu pale wanapoenda tofauti na sheria iliyokuwako. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi cha yule mwanamke aliyekutwa amelala na mume wa mtu, Biblia inatuambia wakamchukua yule mwanamke wakampeleka mpaka kwa Yesu. Wakamwambia, Musa alitufundisha tukikuta mwanamke amelala na mwanaume apigwe mawe mpaka afe. Wanajaribu kumwambia Musa alitufundisha hivi, alitupa hizi sheria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tunaenda pamoja nipungie mkono hivi juu. Kuna mahali tunaenda, uwe na amani kabisa. Kuna mahali tunaenda na tutafika, na maisha yako yatabaki kama yalivyo. Pigia tena Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Kwa hiyo kulikuwa na hukumu, kulikuwa na adhabu ya mtu kutokwenda sawa sawa na sheria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hata Yesu kuangikwa msalabani ilikuwa ni mojawapo ya adhabu. Yesu kuangikwa msalabani, kuning'inizwa kwenye msalaba ilikuwa ni moja ya adhabu iliyokuwa inafanyika. Kwa sababu Biblia inazungumza kuning'inizwa, kuwekwa juu ya msalaba, maana yake ni mtu aliye najis, kitu kisichofaa, mtu aliyekataliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tazama mtumishi wa Bwana, Biblia inatuambia wazi kabisa zile sheria zilikuwa ngumu. Ilikuwa ni ngumu sana kutembea sawa sawa na zile sheria. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, twende kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Mungu awabariki hata wale ambao wako online. Unaweza ukatype hapo chini amen, amen, na Mungu atakubariki kama tuko pamoja. Kwa wale ambao wako online, Mungu awabariki sana kwa kujoin pamoja na sisi mahali hapa.
Fungua kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kuna kitu pale natamani nikuonyeshe mtumishi wa Bwana ambacho ninaamini kabisa kitaubariki moyo wako. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Nitasoma mstari wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanyeje? Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu. Sasa tusikimbilie huko, nirudi pale nyuma. Anasema kwa bidii kutunza. Hebu sema kutunza. Ongeza sauti yako nisikie sauti yako, sema kutunza. Ongeza sauti yako, sema kutunza. Kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo. Kufanya maagizo. Kwa kuna maagizo ya kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. So yapo maagizo unayotakiwa kuyafuata. Ukiyafuata hayo maagizo, Biblia inaonyesha kuna mibaraka utapata. Katika tafsiri iliyokuwa nyepesi, ukitembea sawasawa na sheria za kimungu, kuna baraka za kwake. Na anazitaja baraka ambazo unaweza ukazipata. Nilikwambia leo natamani nikufundishe zaidi. Na anazitaja baraka ambazo unaweza kuzipata. Anasema hivi, utabarikiwa kuanzia mstari wa 3. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Alafu anasema vile vile utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Angalia mstari wa 5, litabarikiwa kapu lako na chombo chako na kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Sasa hapo anataja baraka, lakini sikiliza, watu wengi wanakimbizana na hizi baraka, wanashindwa kuelewa baraka hizi ni mara baada ya kuenenda sawasawa na sheria na maagizo ya kimungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tunaenda pamoja, nipungie mkono namna hii, kwamba kuna sheria lazima uenende nazo, then ndo baraka hizi zitakuja kwako. Kwa hiyo baraka hizi zinaenda, sina mpango nazo sana siku ya leo, lakini baraka hizi zinaenda mpaka kwenye mstari wa 13. Katika tafsiri nyingine, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13 umejaa mibaraka za kimungu ikiwa utaenenda sawa sawa na sheria ya Mungu. Kwa hiyo imejaa mibaraka, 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 mibaraka. Twende mstari wa 15. Mstari wa 15. Hapo hapo, hapo hapo mstari wa 15 ambao mimi ndio naonuia. Sikiliza haya maneno. Biblia inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia. Soma hilo neno linalofuata. Neno gani? Naomba unitajie nini? Naomba unitajie nini? Laana hizi zote na kukupata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna maagizo inabidi mimi na wewe tutembee kwayo. Tusipoweza kutembea sawasawa na hayo maagizo, kuna laana zitatupata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa lile neno maagizo katika lugha nyingine tunaweza tukaliita torati, sheria za kimungu ambazo kama usipoweza kutembea nazo kuna vitu vitakupata. Vitu gani vitakupata? Naomba usikilize hii. Anasema utalaaniwa mjini, huo mstari wa 16. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa wapi? Mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Mstari wa 18 anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo yako, wa ng'ombe wako, wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayoyatia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sasa utasoma hiyo inaenda inaenda mpaka unafika kwenye mistari ya mwisho kabisa. Jana nikasemaje? Watu waliposhindwa kuenenda na sheria ya kimungu, Mungu aliwapiga kwa laana. Nikasema laana hizi zote unazoziona hapa zimegawanyika kwenye mafungu makubwa mangapi? Matatu. Nikasema kuna laana ya umasikini, kuna laana ya magonjwa, alafu kuna laana ya kifo cha kiroho. Laana hizi zote unazoziona hapa ambazo Mungu anasema endapo kama watu watatembea nje na mapenzi ya kwangu nitaachilia laana juu yao, zimegawanyika kwenye makundi matatu: laana ya umasikini, laana ya kifo cha kiroho, alafu anasema laana ya magonjwa. Kwa hiyo akipatikana mtu anaweza kutembea sawasawa na sheria ya Mungu, kuna baraka zake zipo. Na akipatikana mtu ambaye anaweza kutembea, kutokutembea, kutokufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, kutokuitimiza torati, kuna laana zake zipo. Sasa unielewe, tukirudi kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10 na kuendelea, kwa sababu ya muda sitarudi tena kusoma hapo, lakini ngoja nikwambie, Paulo anaanza kueleza nini Yesu alifanya. Paulo anasema sisi tulioivaa hii miili kutembea sawasawa na sheria ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Typical, kilikuwa hakiwezekani. Kwa sababu sheria inakutaka hiko unachofanya ndicho kikupe maisha. Sheria inakutaka kile unachokifanya ndicho kikutengenezee haki. Kwamba kama Mungu amesema usizini, kutokuzini kwako ndiko kukutengenezea haki. Sasa unielewe, Yesu alikuja akatutia matiani zaidi. Kwa sababu Yesu alikuja alisema sio lazima uende ukazini na mwanamke, lakini ukimtazama hata kwa kumtamani umeshazini. Yesu alikuja kututia hatiani. Najaribu kukuonyesha kwamba namna sheria ilivyokuwa ngumu kutembea nayo. Kwa hiyo Paulo anaandika anasema walio chini ya sheria, yani walio chini ya matendo ya sheria, wako chini ya laana. Kwa nini? Hawataweza kutoboa kwa matendo yao. Kuweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwenye kile unachokifanya ni ngumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana jana niliwaambia, nikamwambia Daudi anafika mahali anasema, Baba, wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Nani angeweza kusimama kama ungehesabu maovu? Tafsiri ya kwake anajaribu kusema hivi, nikisema mimi Daudi nisimame na kile ninachokitenda, sitoboi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Paulo alichokuwa anajaribu kuonyesha, anatuambia hivi, jamani, kuna siri imepatikana. Kuna mahali tunaweza tukahesabiwa haki. Na ndio maana mwishoni anasema kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwenye haki hataishi kwenye nini anachokitenda. Mwenye haki ataishi kwenye nini anachokiamini. My God, my Lord. Ngoja nirudie tena. Mwenye haki hataishi kwenye nini anachokifanya. Mwenye haki ataishi kwenye nini anachokiamini. Kwa sababu nini unachokifanya hakiwezi kukupa haki mbele za Mungu, lakini kile unachokiamini kina uwezo wa kukupa haki mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tunaenda pamoja nipungie mkono hivi juu. Kuna mahali natamani tuende. Shule sio nyepesi sana, lakini kuna mahali nataka tuende. Unisikilize mtumishi wa Bwana. Yaani wewe na mimi kusimama upright, kuwa na haki 100%, kutembea na sheria za kimungu, it was impossible. Kwa hiyo Paulo anasemaje? Tukisema tutembee sawa sawa na yale tunayoyatenda, Mungu atuhesabie haki kwayo, haitawezekana. Kwa sababu gani? Sheria Ilikuwa inamhesabia haki mtu kile anachokifanya. Haiwezi kukupa haki zaidi ya kile unachokifanya. Kwa hiyo Yesu alichoenda kukifanya msalabani, alitukomboa na laana ya torati. Kwa sababu kama sio msalaba wa Yesu, mimi na wewe tulikuwa tunaanguka kwenye laana zote tatu. Tulikuwa tunaanguka kwenye magonjwa, tulikuwa tunaanguka kwenye umaskini, tulikuwa tunaanguka kwenye kifo cha kiroho. Na unielewe, kuanguka kwenye magonjwa maana yake tungeteseka kwenye ulimwengu. Kuanguka kwenye umaskini maana yake tungeteseka kwenye ulimwengu. Kifo cha kiroho maana yake tungekuwa hatuna uhakika wa kumuona Yesu juu mbinguni. Sasa ili wewe na mimi tusipotee kwenye ile laana ya torati ambayo nimekwambia kuna mafungu makubwa matatu: umaskini, magonjwa na kifo cha kiroho. Yesu ilibidi afe, aitimize sheria kwa mauti yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilibidi aitimize sheria kwa mauti yake. Yaani yeye atende haki, alafu sisi tuhesabiwe haki kwake yeye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni mwanangu. Njoo mwanangu mzuri. Mwinjilisti Luther is my son, a very beloved son. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ni mwanangu, akaenda alipokwenda akafanya aliyoyafanya yasiyo mema. Tunaenda sawa mpaka hapo eh? Mimi kama baba yake nakuja kushtakiwa. Bwana Luther, alichofanya huko mtaani, uangalii mara mbili. Kitu gani? Kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Kosa alilolifanya anastahiki kufungwa jela maisha. Kwa sababu ya upendo mimi nilionao na kipenzi changu, mwanangu wangu wa kwanza, nguvu za uzao wangu, za ujana wangu, Luther, nasema sasa huyu asifungwe jela, aendelee kula maisha wapi? Mtaani. Mimi nitaenda kufungwa jela kwa niaba yake. Sijui umenielewa eh? Mimi nitaenda kufungwa jela kwa niaba ya kwake. Kwa hiyo kila kilichokuwa kinapaswa kumpata Mwinjilisti Luther hakimpati tena, kinakuja kwangu mimi. Katika tafsiri nyingine, nabeba kila mizigo ya mwinjilisti inakuwa ya kwangu. Kwa hiyo huyu atahesabiwa haki, lakini kuhesabiwa kwake haki ni kwa sababu mimi baba nimesimama, nimekubali kubeba lawama zote za kwake. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu, mpaka hapo? Kama sio Yesu kufa msalabani, huyu angekuwa na laana ya mauti, huyu angekuwa na laana ya magonjwa, huyu angekuwa na laana ya umaskini. Torati, kwa sababu huyu torati kuitimiliza hawezi. Huyu kutembea sawasawa na torati ya kimungu hawezi, na hata kaa haweze. Sasa ili huyu ahesabiwe haki, ili huyu ahesabiwe kwamba yeye ni mwenye haki wa Mungu, ilibidi Yesu aende afe msalabani. Kufa kwa Yesu msalabani maana yake alikuwa anaitimiliza torati. Anapoitimiliza torati kwa njia ya kufa kwake, huyu anachopaswa kufanya sio atembee tena kwenye matendo mazuri. Aiamini kazi ya Yesu msalabani inamhesabia haki. Kuna watakatifu wachache nimewapata, wako watakatifu wachache nimewapata. Unisikilize mtumishi wa Bwana, mimi ni Yesu kwa muda, mimi ni Yesu kwa muda. Nimeenda nimekufa msalabani kwa sababu huyu nimegundua torati hawezi kuitimiliza. Nimegundua huyu kwa sababu torati hawezi kuitimiliza, magonjwa atamsumbua. Nimegundua kwa sababu huyu torati hawezi kuitimiliza, kuna umaskini utamsumbua. Nimegundua kwa sababu huyu torati hawezi kuitimiliza, kuna kifo cha kiroho kitamsumbua. Kwa sababu hiyo I decided to die. Nimeamua kufa ili mimi nikifa huyu asife tena, awe hai daima. Nimewapata watakatifu wa Bwana sasa. Kuna watu wameanza kunielewaelewa. Ili mimi nikifa huyu ahesabiwe uzima kwa kufa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huyu hatatembea tena kwenye nini anachofanya, atatembea kwenye kazi niliyoifanya. My God, my Lord. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niwavute wote mnielewe. Nataka niwavute wote mnielewe. Mimi baba, kama kawaida, mimi huyu baba, mimi baba huyu mwanangu. Napambana, natengeneza mali, najenga majumba, nafungua makampuni, nafanya mambo yote mazuri, fresh kabisa, kila kitu well off, bilioni ya Mfinanga. Afu na mtoto huyu hapa anaitwa Luta. Ona, mimi nikiondoka ulimwenguni, huyu hata enjoy mali zangu kwa sababu kazitafuta. Huyu ata enjoy mali zangu kwa sababu ni mwanangu. Kwa hiyo watu watakachokuwa wanamwamini kwamba hizi mali ni za kwake kwa sababu alikuwa ni mwanangu. Mmenielewa watakatifu wa Bwana? Unisikilize mtumishi wa Bwana. Leo hii mimi na wewe tunahesabiwa haki 100% na Mungu juu mbinguni. Sio kwa sababu ya matendo yetu, sio kwa sababu ya yale tunayoyafanya, lakini tunahesabiwa haki kwa sababu ya kazi ya Yesu msalabani. Na ndiyo maana, kuna mahali naenda, na ndiyo maana lazima apatikane mtu wa kumwamini kwanza Yesu. Ukimwamini Yesu automatically unapata tiketi ya kuwa mwenye haki. Na ndio maana maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa matendo, sio kwenye kile anachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, ngoja nije kwenye point. Kuna watu nimewaacha. Tunazungumza habari ni neema tu. Tafsiri ya kwake umepewa neema. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana na wahubiri. Rudi kakae mtumishi wa Bwana. Ninachozungumza hapa ndo kile wao ulichozoea kusema ni neema ya Mungu tu. Tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa neema, si kwa matendo ya kwetu, lakini ni kile alichokifanya Yesu msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kweli magonjwa yalitakiwa yatuue, lakini kilichofanyika na Yesu msalabani kimetupa neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kimetupa neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wanasema tunaipokea neema. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Ongeza shangwe nyingi na vigeregere kwa Yesu Kristo, kwa sababu uko mbali na laana, uko mbali na laana. Laana sio sehemu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Umepokea neema ya Yesu Kristo msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. We are saved by grace. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Tumeokolewa kwa neema. Neema imekuokoa. Imekuokoaje? Kwa njia ya imani. Imani nini? Kuamini alichokifanya Yesu panapo msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tukisema panapo msalaba kinatolewa cheti, tukisema panapo msalaba, manake kuna neema ilikuwa released ambayo wewe ukipata uponyaji sio kwa sababu wewe ni muombaji sana. Neema. Mungu akikupa maisha mazuri, umetoboa mwenzetu, umejenga, una gari, una maisha mazuri, vitu vyote ambavyo watu wanavidefine kama ni maisha mazuri, neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukilijua hilo huwezi kutembea kifua mbele, kwa sababu whatever you got, chochote unachokipata, msalaba. Sasa nikwambie, huu ufahamu ukiingia ndani ya moyo wako, unamwangalia shetani, unamnyali, unampandisha, unamshusha, unatikisika kidogo kama unao mwili wa kutikisika, unatikisika kidogo, afu unamwambia shetani, ondoka kwenye maisha yangu. Ndio kitu nilichokuwa, unajua kwa nini nilikuwa nazunguka? Kuna aina ya ufahamu nilikuwa nadumbukiza ndani yako. Kwa sababu kuna mtu wengine anakuambia, yani mtumishi wa Bwana, wewe hujui, huu ndio ugonjwa wetu. Sisi kama familia wote tunapambana, babu alipambana, bibi alipambana, hata mimi unayeniona napambana, lakini huu ni ugonjwa wa kwetu. Ukifahamu huu ufahamu, hautajimilikisha ugonjwa na kusema kwamba huu ni ugonjwa wa kwetu. Huwezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukifahamu ufahamu, hautasema yani huu ndo sisi moyo unatuuaga. Unaambia watakufa na moyo wengine wote, lakini mimi kuna kitu nimeingiza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana jana nikakwambia Kristo ametuhamisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumehamishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi ndio ni Mfinanga, waniite Mfinanga, wanizungumzishe Mfinanga, lakini nimehamishwa kwenye ukoo wa Mfinanga, afu nimeingizwa kwenye ukoo wa Daudi. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana waliohamishwa mahali hapa. Kuna mahali tumehamishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umekuwa delivered. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakikuuliza unawaambia kweli, kwa nje jina langu naitwa fulani fulani Shayo, lakini kwenye ukoo wa kina Shayo nimehamishwa, nimeingizwa kwenye ukoo wa Daudi. Mimi ni mrithi pamoja na Kristo Yesu. Vilivyo vya Yesu ni vya kwangu na mimi ni wa Yesu. Na ndio maana Paulo alivyojua hilo akasema maneno haya, ndani yake ninakwenda, ninaishi na kuwa na uhai wa kwangu. Manake alijua Yesu aliponikomboa alibadilisha kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani umehamishwa, jirani, jirani umehamishwa. Hajasikia, mwambie jirani umehamishwa, umehamishwa. Waliohamishwa jamani wanipungie mikono hivi juu juu. Wampigie Yesu makofi mengi mengi. You have been delivered in the name of Jesus. Mungu amekuhamisha katika jina la Yesu Kristo. Kazi ya msalaba imekuhamisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana inabidi tuuimbe msalaba mahali pote. Inabidi maadui zako waujue msalaba. Inajua watu wanaokurudisha nyuma vile vile wajue kwamba msalaba unakupa jeuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na watu hawajuagi kwa nini napendaga kuimbaga wimbo wa Usifiwe Msalaba. Mara nyingi kila kabla sijahubiri lazima niimbe wimbo wa Usifiwe nani? Msalaba. I know the secret behind it. We hapo ulipo jeuri hapa mjini ndugu yangu ni msalaba ndio unakupa jeuri. Usije kusema yani nimempeleka mwanangu PhD Uingereza, nakwambia anaweza akarudi na PhD yake Uingereza akasota hapa mjini. Lakini ukisema nimempeleka Uingereza kagonga PhD, lakini naambia mwanangu msalaba utakupa ajira, utampa ajira. Tunaenda sawa watumishi wa Mungu mpaka hapo. Kwa hiyo tumekubaliana wiki hili, mgeukie jirani akwambie jirani, hii wiki tumejua kinachotupa jeuri hapa mjini ni msalaba tu. Afu mwambie kuna misalaba mingi, ila msalaba wa Yesu ndio umetupa jeuri hapa mjini. Afu mwambie sio tu msalaba wa Yesu, mwambie msalaba wa Yesu wa Kalvari. Maanake kuna ule mchezaji anaitwaga Jesus. Wale wanaofuatilia mpira wanajua kuna mchezaji anaitwa Jesus. Sasa tuzungumzi Jesus mcheza mpira, tunazungumza Jesus wa Nazareti. A boy from Nazareti. Sijasikia makofi yenu. A boy from Nazareti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukijua hiyo ngoma unatembea mjini kwa furaha na amani. Ukifahamu hiyo kitu unatembea mjini kwa furaha na amani, kwa sababu unajua haupo chini ya laana. Ndio maana mimi Mungu anirehemu, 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 anirehemu tena. Mimi huwaga siaminigi kwamba mtu aliokoka ana laana. Huwaga siaminigi hivyo. Unaweza ukateswa na roho lakini sio laana. Nisamehewe. Kuamini kwamba kuna ishu ya kuvunja laana kidogo huwaga inanipaga shida. Kwa sababu kumwamini Kristo Yesu kunakupa guarantee ya kufutiwa kila dai ulilokuwa nalo. Kwa sababu maandiko yanasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake you start a fresh page. Unaanza ukurasa mpya. Kwa hiyo kuniambia mtu ambaye amekwisha kuokolewa na damu ya msalaba ana laana, kuna namna mimi napata shida kidogo. Watanirehemu watu ambao wanafundisha habari za kuvunja laana, lakini kuna namna napata shida kidogo. Kwa sababu kama Yesu alitukomboa, alitukomboa, alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, laana ambayo inasababishwa na sheria nilizokusomea na kukufundisha. Why are we tunavunja laana gani tena nyingine nje ya hizo? Ukiniambia kuna roho zinasumbua watu, I will understanding you. Lakini ukiniambia kuna laana kwa mtu aliyeokoka, napata shida kidogo. Kwa sababu damu ya Yesu inafuta kila cha huko mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika tafsiri nyingine, kama unafanyika kuwa kiumbe kipya, Mungu anasahau mengine mengine yote yaliyopita.
Anakutengeneza unakuwa kiumbe kipya. Ungekuwa na imani iliyoingia ndani zaidi mpaka DNA za kwako zinabadilika. Yaani mtu akikuchana, kuna wale wanakwambia, yani mimi shabiki kindakindaki, yani mtu akinichana labda kama ni timu, yani mimi mpaka damu yangu imeandikwa Simba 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 Simba. Wewe tukikuchana damu yako imeandikwa Yesu, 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 Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wale wanakwambia mimi shabiki kindakindaki, mimi chama changu fulani kindaki, hata ukinichana anakwambia damu yangu ni ya rangi ya kile chama. Anaambia hey! Damu yangu mimi inafanana na Mnazareti, damu yangu inafanana na Yesu wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kutokea jamani, leo natamani kila mtu anielewe. Mmenielewa watakatifu wa Bwana? Mmenielewa watakatifu wa Bwana eh? Mmenielewa watakatifu? Ngoja niangalie muda wangu kama bado upo. Kama umenielewa mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo nitamani tukae hapa na ninajua nimetoboa kwa shida sana. Nimetoboa kwa tabu sana. Nitamani tu hayo maarifa tuingilie. Kesho nitaingia sasa kuangalia laana moja baada ya nyingine. Si tumesema kuna laana ngapi? Tatu. Kuna umaskini, magonjwa na kifo cha nini? Cha kiroho. Kwa hiyo kesho nataka tuanze na laana ya umaskini. Hiyo ilishakuwa terminated kwenye maisha yako. Usije ukasema mwalimu ananifundisha kwa sababu mimi nina laana ya umaskini. Hiyo ilishaondolewa kwenye maisha yako. Ila ninachotamani ni kukupa ufahamu kwamba okay, Yesu alivyoondoa umaskini, kwa sababu Mungu akiondoa kitu kwenye maisha ya mtu lazima atafute kitu cha kufeed gap lililopatikana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akiondoa kiu ya pombe kwenye maisha yako lazima atakutafutia kitu kingine ambacho kitafeed ile kiu ya pombe ilipokuwa inakwenda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo okay, Mungu alitutoa kwenye laana ya umaskini. Nini alikiweka hapo kati? Nitaka leo nianze, lakini nimeona nirudie tena concept ya laana ya Torati, kwamba sisi tumetoka huko. Kwa hiyo kesho nitakuelezea namna Kristo alivyotukomboa na laana ya umaskini. Waga ninaamini kama kuna ukombozi mkubwa huko huku duniani ni ukombozi wa kifikra. Naamini hivyo. Nitalikemea pepo, usipokaa vizuri naweza likarudi tena. Lakini nikikupa ufahamu mzuri wa namna gani pepo lisikukaribie, nikilikemea likitoka, uwe na uhakika haliwezi kurudi tena. Na ndio maana kuna watu they are so excited na miujiza, sikatai, lakini Biblia haitupi kwamba mwanadamu anapaswa aishi kwa miujiza. Tumesoma hapa leo, mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate. Muujiza, ukiona muujiza umetokea, Mungu ameinterrupt kanuni za kiroho. Mungu, not kanuni za kiroho, Mungu ameinterrupt kanuni za damu na nyama. Sheria za kawaida Mungu ameziingilia hapo katikati. Lakini wewe uliumbwa na mimi tuishi kwa neno. Neno linatengeneza fikra. Hizo fikra ukizitumia vizuri unaenda mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu weka mkono wako kwenye kichwa. Sema, Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, sema, Bwana Yesu. Kila nilichokisikia siku ya leo, kila nilichokisikia siku ya leo kisiondoke, kisiondoke, kikakae huko ndani. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Kwa hiyo kesho alika na yule na yule na yule tuje kuangalia, kwa sababu kuna watu na maombi wanaombewa kabisa, wanaambiwa kwamba wewe kwenu mna laana ya umaskini. Njoo tuone Biblia inatuambiaje. Kuna watu wanafanya maombi kabisa, special prayer, kwamba wao wana laana ya nini? Ya umaskini. Ukoo wenu una laana ya umaskini, ukoo wenu una laana ya hivi, ukoo wenu una laana ya vile. Kesho tutaangalia from the Bible. Tutaangalia ndani kinaga ubaga. And I assured you, na kuthibitishia kwa neno la Bwana, kwa kile ambacho Mungu atakwenda kuzungumza nasi kesho kupitia Roho yake Mtakatifu, umaskini utakuwa ni bye bye. Jina la Bwana libarikiwe sana. I can tell you, sihubiri maneno yangu, nahubiri kile kilichoandikwa na nguvu inayopatikana panapo madhabahu hii. Ninakuhakikishia kabisa kwa neno la Bwana na kwa Roho wa Bwana ambaye yuko hapa kwenye mlima huu, kile ambacho Mungu atakwenda kukifunua siku ya kesho, utashangaa kuna vitu vinaanza kufunguka, biashara zitafunguka, kazi zitafunguka, ajira zitafunguka, kila kitu kitafunguka, kwa sababu mimi ninachopambana ni aina ya ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kama kuna deliverance zinazoaminika duniani, moja ya deliverance kubwa ambayo mimi naiamini ni deliverance ya fikra, akili ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akuwaombea wanafunzi wake kitu kingine chochote, akawaambia naombea akili zenu zifunguliwe mpate kuelewa na maandiko. Ndilo ombi Yesu aliloombea wanafunzi wake, akili za kwenu zifunguliwe. Maana yake anawaambia kuna aina ya ufahamu ukiingia ndani yenu mmetoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unafikiri ni kwa ajili gani wenzetu wa duniani wanaweza wakawa wanafanya vitu vikubwa, alafu sisi kanisani tunafanya mambo lakini wakati mwingine hawezi kuwa katika ukubwa sana? Kuna aina ya ufahamu wameumiliki, kuna aina ya ufahamu wako nayo. Kwa hiyo wenzetu wakienda wana explore kwa sababu ya aina ya ufahamu walionao. Sisi tuna Mungu, tuna Roho Mtakatifu, tuna mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu uko juu yetu, tunashindwa kutoboa? Tutatoboa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Chukua sadaka yako pale ulipo. Chukua sadaka yako pale ulipo, tuweze kuomba. Kesho do not miss, usimisi. Mungu awabariki sana watu wote ambao wako online. God bless you so much. Mungu awabariki sana wote ambao mnashiriki ibada hii. Unaweza ukacomment hapo chini kwa kusema amen, na unaweza ukatoa sadaka ya kwako kwa namba ambazo zipo hapo chini, kwa wale ambao wanaabudu na sisi kupitia YouTube, lakini wale ambao wanaabudu na sisi kupitia Salem Radio, wanaoabudu pamoja na sisi kupitia Bethel Radio, tafadhali unaweza ukatoa sadaka ya kwako kwa namba ambazo zitatajwa na wenzetu huko kwenye redio. Lakini kwa wale ambao wanatutazama live kupitia YouTube, kuna namba iko hapo chini utatumia kwa ajili ya kumtolea Bwana matoleo ya kwako. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Cha kutumaini, cha kutumaini ni sin ila damu, ila damu yake Bwana. Sina wema, sina wa kutosha, dhambi zangu, dhambi zangu kuzi, tuimbe kwake nasi ndiye mwamba. Ongeza sauti yako kwa Bwana. Oh, ndiye mwamba, ni salama. Oh, ndiye mwamba. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Shanta mayanto. Tuimbe kwake nasi ndiye mwamba, ni salama. Oh, ndiye mwamba, ni salama. Sema ndiye mwamba. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako tena. Sikia maombi yangu siku hii ya leo. Damu yako, kifo chako pale msalabani kilinifanya nikakombolewa, nikakombolewa kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa, nimekombolewa kutoka kwenye kila laana, laana ya magonjwa. Magonjwa sio sehemu ya kwangu. Nimekombolewa kwenye laana ya umasikini. Umasikini sio sehemu yangu. Nimekombolewa kwenye laana ya kifo cha kiroho. Mimi nina uhakika wa kukuona wewe, maana yake ulisema Atakayekuamini ijapo atakufa bali ataishi, maana anao uzima wa milele. Baada ya maisha haya tutakuona enzini mwako, tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea tena sadaka yangu hii, pokea tena toleo langu hili kwa damu ya Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Siku ya kesho tena iweke tayari, e Bwana, kwa ajili ya kuweza kupokea neno linalotokana na wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya vile ambavyo amesema nasi jioni ya leo, na nimshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekupa neema na kibali cha kufuatilia ibada hii na kuwa ni sehemu ya ibada hii ya jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amezungumza habari ya imani. Mwenye haki anaishi kwa imani. Kule kwa Waebrania anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Tatizo la watu wengi ni kusitasita. Umeokoka ndio, lakini huna uhakika na wokovu wako, una mashaka juu ya wokovu wako. Mungu akupe neema ya kutambua hivyo. Kwanza nikushukuru ili ambalo umewaambia hapa. Kuna watu wanaendaga kuombewa kufuta laana. Yaani ameokoka alafu anaenda kuombewa kufuta laana, kuondoa laana. Sasa kazi ya Yesu ilikuwa ni nini? Yaani uliokoka ili nini kama laana bado inaendelea kukaa kwako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninachoamini ni hiki kwamba Yesu alipokuokoa laana iliwekwa mbali na wewe. Swala hapa ndipo panapohitaji, baada ya kuokoka akili yako ibadilike. Change your mentality. Baada ya kuokoka utembee sasa kama mtu ambaye amekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu akupe hiyo neema kesho ufike. Sio kuomba kuondoa laana, bali kuomba akili yako ifunguke, upate maarifa mengine, uende kwenye hatua na viwango vingine kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ni kukaribisha kwa ajili ya sadaka tafadhali. Karibu. Damu yako na sadaka nategemea daima, yote chini ya Isa Mwokozi atanitosha. Kwako Yesu nasimama, niwe mwamba Ninakushukuru.